إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. الآيات. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atammu taslim, leo hii siku ya Ijumaa tuko katika tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja, yani mfungo tatu wa mwaka 1440. Kwa maana huu ndio mwezi wa mwisho wa Kiislamu. Kwa lugha nyingine tunaweza kuita ni mwezi wa 12. Baada ya mwezi huu unaanza mwaka mwingine mpya wa 1441 ikianza Muharram. Kwa hiyo tuko mwishoni mwa mwaka wa Kiislamu, Dhulhijja tarehe 8. Kisheria wanaiita siku ya leo Yaumu Tarwiya, ni siku ambayo mahujaji wanatoka katika makazi yao wakielekea katika viwanja vya Mina. Kuna maelezo mengi kuhusiana na kuitwa siku hii jina hili Yaumu Tarwiya. Alhadithi yatul, tuliache hilo, lakini leo ni siku ya Tarwiya. Mahujaji wanatoka katika makazi yao wanaelekea katika sehemu ya Mina. Watalala Mina, watakwenda Mina hali ya kuwa ni wenye kuhirimia, wamevaa nguo zao za ihram, na huku wakihirimia labbaik allahumma labbaik, wakileta talbia labbaik allahumma labbaik mpaka mwisho wake, wanaelekea Mina. Kuna wanaotembea kwa miguu na wale ambao katika vipando kama magari na treni na vinginevyo. Kesho alfajiri au asubuhi watatoka Mina Wataelekea katika viwanja vya Arafa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika aya ya 198 hivi kama sijasahau ya suratul Baqara, aliposema laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min Arafat, kaitaja Arafa, fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum al-aya. Kwa hiyo mahujaji kesho watakuwa katika sehemu ya Arafa. Siku hii ni siku yenye fadhila nyingi sana, lakini kile ambacho tunaweza kukifanya sisi ni kujitahidi zaidi na kuongeza zaidi ibada, na hasa ibada miongoni mwa ibada hizo ni ibada ya saum. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu anasema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an sawmi yawmi Arafa, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu kufunga siku ya Arafa. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yukaffiru as-sanata al-madiyata wal-baqiyah, saumu ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao, yani mwaka uliobakia kwa maana mwaka unaokuja. Katika lafzi nyingine la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema ahtasibu ala Allah, mimi ninatarajia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'da, kwamba hii saumu ya Arafa itafuta madhambi ya mwaka uliokuwa kabla yake na mwaka ulio baada yake. Kwa hiyo kuna fadhila nyingi, miongoni mwa hizo ni kufutiwa madhambi kwa sababu ya kufunga siku hii. Kadhalika watu watakiwa wakithirishe adhkar, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tadarru at-tadarru ila Allah, watu wakanyenyekea na wakajiliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakafanya tauba juu ya madhambi na mengi walioyafanya, na kumwomba Allah almazid min alkhairat, na kufunguliwa milango ya khair, na kutengenezewa dunia na akhira. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Yote haya tuyafanya kwa lengo la kuungana na kushirikiana pamoja na ndugu zetu walioko katika viwanja hivi vitakatifu, viwanja vya Arafa ambavyo viko katika sehemu inaitwa hivyo vya Arafa na vile vile Arafat. Sehemu hii iko nje kidogo ya haramu ya Makka. Arafa ni nje ya haramu. Waislamu wanaotoka miji mbalimbali wanaokwenda Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, ili hija yao itimie, ni lazima waende sehemu hii wakasimame kisimamo cha siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kusema alhajju Arafa, hija yote ni Arafa. Kwa maana hija haitakamilika kama hakuna Arafa, na Arafa ndiyo kiini na ndiyo roho ya ibada hii adhim ya alhajj. Kwa alhajju Arafa. Sasa sisi tunachokiweza kukifanya ni kuyafanya yale ambayo tumepewa maagizo na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa hayo ni kufunga siku hii. Leo nitazungumza baadhi ya vitu katika khutba hiyo, na pengine khutba ikarefuka kidogo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaleta utata katika safu ya Waislamu, na haina maana kwamba nikisema au nikizungumza kupitia khutba hii basi utata wote utaisha, lakini tunaleta mchango wa kusaidia kupunguza utata na mzozo baina ya Waislamu, kwa sababu njia pekee ya kuondosha mizozo au kuipunguza na kuondosha matatizo au kuyapunguza ni kufanya nashri ya al-ilmu as-sahih, nashru al-ilmi as-sahih, kuieneza ilmu iliyo sahihi na kuwafahamisha watu usawa uko vipi. Baada ya hapo Anayetaka kufuata usawa atafuata, asiyetaka basi. Kwa hiyo huu ni mchango wa kuweza kulitengeneza jambo hili kwa kiasi fulani. Kuna baadhi ya mashekhe wanasikika wakisema na wakiwaambia Waislamu kwa lugha ya kwamba hizi saumu na ibada tunazozifanya katika siku ya Arafa, kadhalika Eidul Adha, hazina mafungamano yoyote na kisimamo cha mahujaji kule Makka katika sehemu ya Arafa. Hakuna. Wana hoja zao au baadhi ya maelezo yao wanaoyataja, lakini kwa hakika si sahihi. Wao wanasema kwamba hivi ni vitu viwili tofauti, hakuna mafungamano baina ya saumu ya Arafa na kisimamo cha Arafa, ni vitu viwili tofauti. Na baadhi yao nitawataja ili muwajue. Miongoni mwa mashekhe hapa nchini wanaolizungumza sana jambo hili kila wanapofika munasaba huu ni shekhe mmoja akiitwa Abu Eid, Muhammad Eid, maarufu mashuhuri. Kauli zake zinasikika na zinakuwa zina utata kwa baadhi ya watu ambao hawakusoma au wamesoma kidogo. Yeye alipokuwa akiwajibu hivi karibuni, akiwajibu baadhi ya mashekhe ambao zilitambaa sauti zao katika mitandao zikiunga mkono kwamba Arafa ni ile siku watu watakaosimama Arafa kule Makka, iwe wamesema hivyo kweli au wamesingiziwa, lakini yeye alikuwa akiwajibu hao. Akasikitishwa na akapata na mshtuko katika kuwaona baadhi ya mashekhe, hasa baadhi yao ni katika wanafunzi aliosoma nao pamoja na wengine wamemtangulia, lakini kwa shekhe mmoja. Sasa alipokuwa akielezea jambo hili akasema hiki kinachotajwa kwamba kufunga Arafa kwa kuwaangalia mahujaji hakina maandishi. Hili suala la kusema kwamba sisi tutafunga Arafa kwa sababu mahujaji wamesimama Arafa, jambo hili haliko katika maandishi. Na kile kinachotajwa kwamba kufunga Arafa ni kwa kuzingatia atasiu min Dhulhijja, yani tarehe 9 ya mfungo tatu, hiki kina maandishi. Kwa maana wanaozingatia muandamo wa mwezi wa Dhulhijja, kama mwezi wa Dhulqaada umeisha, Dhulhijja imeingia, wakazingatia tarehe, hawa ndio wamesimama katika maandishi. Wale wanaosema sisi tutawaangalia walioko Maka, wale hawana maandishi, wameamua tu kujifanyia mambo yao. Na katika aliyosema pia asema msimamo wa kufunga Arafa kwa kuangalia mwezi mwandamo wa mahali ulipo ndio msimamo wa kisheria, na msimamo unaoletwa katika miaka ya karibuni, akauita kwamba msimamo huu mwingine umeletwa miaka hii ya karibuni kwa sababu ya mawasiliano, kwa sababu kuna television, kuna simu. Asema ni msimamo bid'a, ni msimamo bid'a, msimamo wa kwamba watu wataangalia miandamo yao na watafunga Arafa kivyao kwa mujibu wa miandamo yao pale walipo, ndio msimamo wa kisheria. Na msimamo wa kuwatazama mahujaji walioko Arafa kwamba sisi tufunge kwa kuwa wenzetu sasa wako Arafa, asema msimamo huu ni bid'a na ni misimamo iliyoletwa hivi karibuni. Ameyasema hayo kwa kudai kwamba ana hoja ambazo zimewashinda hao mashehe waliolizungumzia jambo hili. Akasema muda mrefu anakuwa anataja hoja, lakini hoja hizo hazijibiwi. Kwa ndio maana labda akaamua kuendelea kuwa na msimamo huo. Miongoni mwa hoja hizo anasema, mnawaambia nini Waislamu wanaoishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwao ni usiku, kwamba sisi tuungane na mahujaji katika kufunga, lakini tujue kwamba kuna baadhi ya nchi wakati Saudi Arabia ikiwa ni mchana na watu wamesimama katika viwanja vya Arafa, wao kwao ni usiku, ima ni usiku uliotangulia au usiku wa siku itakayokuja. Kwa mfano tunasema mathalan Arafa, Waislamu watasimama Arafa mwaka huu siku ya Jumamosi. Kuna watu hivi sasa Yani ile siku mchana Jumamosi kuna watu tayari mchana wa Jumamosi umepita na sasa wako katika usiku wake, usiku wa Jumapili. Mfano Australia huko au New Zealand na nchi kama hizo. Watu waingia katika usiku. Huku ni mchana. Kwa hiyo ule mchana wa kufunga ushapita na watu hawakusimama, hawako Arafa. Kwa sababu wao walipokuwa mchana, wenzao walikuwa ni usiku kule Makka. Hivyo hivyo watu walioko Amerika, huku kukiwa ni mchana wa Jumamosi, kule ni usiku wa Ijumaa, yani usiku wa Jumamosi, Ijumaa kuamkia Jumamosi, wako nyuma. Sasa mtawaambia nini hawa? Swali hili mpaka leo anadai kwamba halijajibiwa. Kwa hiyo walitakiwa mashekhe wayajibu maswali haya. Lakini pia akasema mnawaambia nini watu kuwa saumu ya Arafa inatakiwa iwafikiane na mahujaji walio Makka. Sasa kwa nini hii Arafa, saumu ya Arafa ianze alfajiri? Alfajiri imeanza na kisimamo cha Arafa chaanza baada ya zawali. Ikishaingia dhuhuri ndio watu kwenda Arafa. Sasa wafika Arafa, kisimamo chaanza. Kuwa watu wamewahi kufika au wamechelewa ni kwa sababu usafiri. Wamewahi kwa sababu usafiri umewarahisishia, lakini watakiwa pale kisimamo kianze baada ya azawali. Sasa kama ikiwa ni baada ya zawali, kwa nini hawa wafunga tangu asubuhi? Kama hili jambo lina muunganiko, mbona hawa waanza alfajiri huko? Kwa maana kwamba kama vile ataka watu waanze sasa kufunga, ianze baada ya dhuhuri. Sijui kama ni saumu ya Kiislamu hiyo, lakini tutakuja katika maelezo insha Allah. Kisha akahoji, wakianza kufunga tangu alfajiri kule Arafa bado, je, hawa watalipwa? Watalipwa na nani? Nani atakayewalipa hao? Na kama watalipwa, watalipwaje? Na kisimamo kule hakijaanza. Kadhalika akasema saumu inahitaji tarehe, nayo ni mwezi 9 ya mfungo 3, na kila ukifungua vitabu, hapa ndio kwenye nukta, kila ukifungua vitabu hukuti kitabu kinachosema saumu ya Arafa ni pale utakapowaona mahujaji wamesimama Arafa. Vitabu havisemi hivyo. Hizi ni katika hoja alizozileta Ustadhi Abu Eid Muhammad Eid. Sasa kwa watu ambao hawakusoma, na haya ni matatizo kunao Waislamu wengi, au kusoma kwao ni kudogo, au kusoma kwao ni kwa njia ya kusikiliza sikiliza, hawana misingi, kwa sababu ilmu watakiwa uwe na misingi. Ile kusikiliza sikiliza peke yake haitoshi, kwa sababu wasemaji ni wengi na wanatatiza. Lakini ukiwa na misingi utajua kwamba huu ni ubabaishaji na huu ndio msimamo wa sawa, hii ndio sawa. Sasa kwa maneno haya aliyoyaleta Abu Eid, na ikawa kweli kuna baadhi ya mashekhe wanalizungumzia jambo hili na hawazigusi nukta hii, nukta hizi zimekuwa ni utata kwa wao. Kwa hiyo katika kuondosha utata huu, sisi tuwaambia kwanza, jambo la kwanza lifahamike kuwa masala haya ya watu kutofautiana kuhusiana na miandamo ya miezi kwa ajili ya utekelezaji wa ibada, imma kwa ajili ya saum au kwa ajili ya haji na mengineyo, ni mas'alatun khilafiyatun baina ahli alilmi min qadim az-zaman, ni mas'ala iliyo katika ikhtilaf tangu zamani. Hili jambo lazima lifahamike. Mtu asije akaona tukisema zamani tukusudia 1884 baada ya kukatwa mipaka ya nchi. Hatukusudii zamani hiyo. Sisi tukusudia zamani hizo za maimamu, karne tatu bora zile za baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu hizi zilidhihiri. Kwa hiyo si jambo la jana na juzi, wala si jambo la kuambiwa huu ni uwahabi, ni jambo la asli au jambo la muda mrefu. Ikhtilafu za mambo ya miandamo kwamba tutafuata hivi au itakuwa hivi. Hili ni jambo la kwanza. Pamoja na kwamba katika masala ya ikhtilafu haina maana kwamba watu wakiwa katika ikhtilafu, hii nukta ya pili, basi waachwe tu kwa sababu kwenye ikhtilafu zao, lile la sawa lisibainishwe. Watu wanaweza kukhtalifiana, lakini ikawa msimamo mmoja kwa mujibu wa adilla za kisheria una nguvu kuliko mwingine, na haya yanafahamika.
Kama hii ni arrajih na hii ni marjuh, au ikawa hii ni sahihi na hii ni dhaifu, au sahihi na asah. Alhasil ni kwamba ikhtilafu iko, lakini pamoja na kwamba ikhtilafu iko, basi sisi tunatakiwa turudi katika misingi thabit ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kurudi kwenye kanuni na mipangilio iliyowekwa na wanawachuoni katika kuyadadavua masala yenye ikhtilafu. Sasa nukta ya kwanza ni hiyo. Nukta ya pili, kudai kwamba msimamo huu ni msimamo wa hivi karibuni, umeletwa hivi karibuni, kabla ya kuwa ni jibu kwa wale wenye msimamo huo, inakuwa ni matusi kwa wale waliokuwepo wakidai elimu. Sikulikuwa na mashehe, si walikuwa na vitabu. Kama masala haya hawakuyaona, walikuja kuyaona baada, inaonyesha kwamba walikuwa na upungufu katika elimu yao. Maana masala yapo tangu zamani, ingelikuwa ni mageni kwako au kwa fulani ungesema haijambo, lakini kama mageni mpaka kwa hao wanaovioni ni masala mapya, basi hii ni tani kwao. Vipi wewe wasoma vitabu vya ilmu, kauli za wanawachuoni, na wadai kwamba wewe ni shekhi mwanawachuoni, alafu hujui kwamba kuna masala kama haya kwako ni mapya? Kwa kabla haijakuwa ni jibu kwa wale unaowajibu na kuona ni mahasimu zako, hili ni tani na mitusi kwa wale ambao wewe waona kwamba ni maulama na ni mashekhe wakubwa. Al-Imam Al-Khatib Ash-Sharbini Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, mwenye kitabu Mughni al-Muhtaj, anasherehesha kitabu Al-Minhaj cha Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasema wa yawmu Arafata, kwa sababu lazima tujue Arafa ni lini, na tangu hapo zamani yazingatiwa moja kwa moja kwamba Arafa ni mwezi 9 au Arafa ni siku watakayosimama mahujaji pale Arafa, hata iwe mwezi 10. Wanawachuoni wanasema nini? Siku hii itaitwa hii ni siku ya Arafa kwa kuwa mujarradi tu ni mwezi 9 Dhulhijja, au itaitwa Arafa kwa sababu ya kisimamo cha mahujaji pale Arafa, hata kama ni mwezi 10, hata kama ni mwezi 8. Wanawachuoni wanasema nini? Ni mambo mapya kayaleta Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Albani na wengineo rahmatullahi alayhim. La, al-Imam Al-Khatib Ash-Sharbini rahimahullahu ta'ala mwenye Mughni al-Muhtaj anasema wa yawm Arafata al-yawm alladhi yadhharu lahum annahu yawm Arafa sawa'un at-tasi' wal-'ashir. Na siku ya Arafa ni ile siku ambayo itawadhihirikia wao kwamba hiyo ni Arafa, ni mamoja, ni siku ya 9 au siku ya 10. Wadhalika li khabar, na hilo ni kwa sababu ya hadithi inayosema alfitru yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yudhhi an-nas, rawahu at-Tirmidhi wa sahaha. Al-Imam al-Khatib anasema, na hiyo ni kwa sababu ya habari inayosema kufungua siku ya fitri ni ile siku watakayofungua watu, na siku ya kuchinja ni ile siku watakayochinja watu. Hadithi hii kaipokea Tirmidhi na akaisahihisha, lakini anasema wa fi riwayatin lishafi'i, na katika riwaya nyingine ya al-Imam Shafi'i imetajwa katika al-Umm ya Imam Shafi'i, kadhalika al-Imam al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra ameitaja riwaya hiyo, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa Arafatu yawmu yu'arrifuna fihi, na Arafa ni ile siku ambayo wao watasimama Arafa. Siku watu watakaosimama Arafa ndio itaitwa siku ya Arafa. Na ndio maana al-Imam Ibn Hazm kwa hadithi hii, al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake al-Muhalla akasema hivi: waman akhtaa fi ru'yati al-hilal lidhil hijjati, na yeyote au na yule atakayekosea katika kuuona mwezi muandamo wa Dhulhijja, fawaqafa bi'arafata al-yawm al-ashir, akasimama Arafa siku ya 10, wa huwa yadhunnuhu at-tasi', na hali ya kuwa yeye anaidhania siku hiyo ya 10 kuwa ni siku ya 9, fahajjuhu tam, hija yake ni yenye kutimia, wala shay'a alayhi, na wala hapata muwajibikia kitu chochote juu yake, Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallama lam yaqul, hakusema inna alwuqufa bi'arafa, hakika kisimamo cha Arafa la yakunu illa fi tasi', hakiwi isipokuwa katika siku ya 9 au fi al-yawm at-tasi' min Dhulhijja wal lailata al-ashira minha. Hakusema hivyo mtume sallallahu alayhi wasallam, bali amesema wa Arafa yauma yu'arifuna fihi. Arafa ni ile siku watakayosimama Arafa. Kwa hiyo ili siku iitwe hii ni siku ya Arafa, basi iwe ni mahujaji, ni siku ambayo mahujaji wamesimama Arafa. Hiyo ndio taarifu ya siku ya Arafa. Ama kusema ni tarehe 9, ghaliban katika miji na Makka watu huzingatia tarehe, wanakwenda mpaka tarehe 9. Ikiwafiki kisimamo cha Arafa tarehe 9, basi ni hiyo tarehe 9 ya yaumu tasi min Dhulhijja itakuwa ni siku ya Arafa. Lakini ikitokea kwamba mahujaji hawakusimama Arafa kwa udhuru wowote, hawakusimama Arafa tarehe 9, wakasimama tarehe 10, ile tarehe 10 ndio iko siku ya Arafa. Kwa hiyo al-ibra katika hili, nataka kusema al-ibra fi hadha, mazingatio katika jambo hili ni wuqufu al-hujjaji bi Arafa, ni kisimamo, kusimama mahujaji Arafa, ndio siku hiyo itaitwa siku ya Arafa. Hivi ndivyo wanaochuoni wanavyosema, na vitabu viko wazi, Mughni al-Muhtaji mko nazo, au ziko kwa baadhi ya watu, Al-Muhalla iko na vinginevyo katika vitabu, kwamba siku ya Arafa ni siku mahujaji watakaposimama Arafa, hata iwe ni tarehe 8 au iwe tarehe 9 au iwe ni tarehe 10. Ilitakiwa iende mpaka tarehe 9, lakini sasa hawa hawakupata tarehe 9. Na ndiyo maana mahujaji wanaotoka katika ukanda wetu huu, ambao wengi wao au baadhi yao wanaona kwamba kila watu na mwezi wao, ataondoka hapa Tanzania kwenda Makka akiwa anaitakidi leo ni tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja, wakati huo huo Saudia ni tarehe 2 ya Dhulhijja. Huyo ametoka hapa ni tarehe 1, akifika kule Saudia wanasema leo ni tarehe 2. Kwake yeye tarehe 8 aambiwa leo tarehe 9, alafu akubali kwenda kusimama Arafa. Inakuwaje hapo? Na wao wanahiji hivyo, hutasikia hata siku moja kwa mahujaji wa Tanzania wamesimama Arafa siku ya pili yake. Dunia nzima itawacheka, tunaona kwamba hawa hawako sawa sawa katika dini wala katika akili. Hakuna na mtu anaweza kufanya hivyo. Au tarehe zenu mwazipeleka wapi? Kwa hiyo mkienda mabadilisha, mkirudi mrudi pale pale katika msimamo wenu. La, ni kwa sababu huzingatiwa Arafa ni ile siku watakaosimama mahujaji Arafa. Akhtau am asabu fi tarikh, wamepata au wamekosea katika tarikh, ndio hiyo hiyo, wala shay'a alayhi. Kadhalika ama kuhusu hawa alipouliza sasa, ama je, mtawaambia nini hawa wanaosema kukiwa Maka kule ni mchana wa Arafa, kwao ni usiku? Ima usiku mchana wao ushatangulia, au ni usiku mchana wao sasa ndio unakuja huko mbeleni, kama vile tofauti ya watu wa mashariki ya mbali na watu wa magharibi ya mbali. Tuwaambie hivi, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati At-Taghabun, mcheni Allah kwa kiasi kile mnachokiweza. Basi. Na aya hii inaingia sehemu nyingi kabisa, na watu wenye sehemu hizo hawafananishwi na sehemu nyingine ambao hawana katika mambo kama haya, ahlul a'dhar. Wewe uko mjini kwako hauna hofu yoyote, unaambiwa ni wajibu juu yako kuhudhuria, ni faradh kwa kauli baadhi ya kauli katika asah katika akwali za ahli ilm, ni wajibu na ni faradhi kwa wewe kuhudhuria swala ya jamaa. Msafiri ana hukumu yake, ni wajibu juu yako kuswali, ni faradhi kuswali ya dhuhuri raka 4, kuswali al-asr raka 4, kuswali al-isha raka 4. Msafiri anaambiwa kwake ataswali raka mbili mbili. Hizi ni katika samaha na samha iliyoko katika samha ile ule ukunjufu na wasaa uliopo katika dini ya Kiislamu, ni katika utukufu na mahasini ya dini yetu. Kwa hiyo kila mtu atapewa kwa kadri ya hali yake.
Huyu hakuweza kuidiriki vyovyote ilivyo, hawezi kuudiriki mchana wa Arafa pamoja na watu walioko Arafa, hawezi kwa huko aliko. Huyu amepewa udhuru, atamcha Allah kwa kiasi cha hali yake. Huwezi kusema kwamba sasa itabidi afunge usiku. La, hakuna somo ya usiku. Sasa tujiulize sisi tuliokuwa hapa Afrika ya Mashariki, bilkhususi katika miji hii ya mwambao huu, kutoka huko kusini mpaka kaskazini, je, twapitana masaa mangapi na watu walioko Arafa? Twapitana dakika ngapi na watu walioko Arafa? Sasa vipi sisi hukumu yetu iwe na sawa na watu waliotangulia kuitangulia Arafa au kuitangulia Maka kwa masaa 9, watu wako New Zealand huko mathalan? Vipi utajifananisha wewe na wale? Ukaikata siku nzima ukaiondoa ukasema kesho. Umetoa wapi kesho hii na wewe huna udhuru? Mbona wewe ujifananisha na msafiri na mtu mgonjwa, wala katika mchana wa Ramadhani usema mbona yule ala? Yule amepewa udhuru. Ndiyo sheria ya Kiislamu ilivyo. Sasa kama mazingatio ni mwezi 9, haiwi ile mwezi 9 tu, na huu ni msimamo mpya. Hebu tuambie hukumu ya wale waliokwenda mwezini. Tujalie sasa watu wameondoka ndege nzima hapa, watu 200 wamekwenda kwenye mwezi, kuna vyombo maalum. Mara imeingia mwezi muandamo, huku kwetu ni mwezi mosi. Wao mwezi mosi wao watautazama na kwenye mwezi wao ni upi? Arafa yao itakuwaje? Taarifa wapata kwamba sasa watu wako Arafa hawajui mwezi ngapi, mwezi wameukalia. Au basi kwa maadamu wamekwenda kwenye mwezi, wametoka kwenye Uislamu. Hawatakiwi tena kufunga, hawatakiwi kuswali, hawatakiwi kuhiji. La, hukumu za na ndio maana tukasema sheria ya Kiislamu ni salihatun likulli zamani wa makani. Wale watapewa hukumu zao na watawazingatia walioko katika Arafa. Je, masala ya ghurub, masala ya shuruq, tuluu alfajri wa ghurub shamsi. Kuna watu katika hii dunia inafika wakati jua kwao halizami, likipotea huku latokea huku, liko likipotea tu tayari lishatokeza huku. Sasa watafungaje hawa kama sheria haiwatazami watu kama hawa? Wajitazama wewe tu? La, basi kuna watu wanapewa nyudhuru na wanapewa yani vitu maalumu vya kuwapa muongozo. Ama wale ambao katika hali ya kawaida sheria itawataka wafuate utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo tunawaambia kwamba fattaqullaha mastata'tum, hao waliokuwa katika hali hizo zilizotajwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majdi ahqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، katika kumalizia maudhui hii, sababu nitataja mambo mawili. Moja ni hili ambalo nimeanza nayo, na la pili ni kuhusiana na somo ya kesho. Nitazungumza kwa ikhtisar. Sababu kubwa ambayo imewaingiza ndugu zetu katika jambo hili kwenye kiminyano juu ya somo ya Arafa, na kwamba hatuna haja sisi ya kuwatazama mahujaji. Moja katika sababu hizo imma ni uelewa duni wa baadhi ya watu kwa baadhi ya matukio, au ni kuto sababu ni hii moja ilmu, lakini katika hili kuna vitu tofauti tofauti. Mtu pengine masala hajayaona, lakini amekuwa na ujasiri wa kuyapinga kwamba hakuna. Sisi tunasema kwamba si kila ambacho hujakiona wewe basi hakipo. Alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u, pengine umejua kitu kidogo lakini vimejificha kwako wewe vitu vingi. Na hivi ndio tulivyo sisi talabatul ilm. Unaweza ukasoma kidogo ukajiona uko mbali kabisa, kwa sababu wajinga wengi wanakusikiliza au wajinga wengi wanapata faida kwako. Sasa inawezekana jambo hili likawa moja ya sababu ya watu kuona ujasiri wa kukata masala kabisa, masala ambayo yapo ni kutokuyatokezea baadhi ya mambo vile yalivyo.
Na mara nyingine pia inawezekana mambo haya yakatokea kwa sababu ya hawa. Nitawaambia nini watu wangu siku zote, na mimi nina msimamo huu siku zote nikiimba kwamba hii ni misimamo ya Kisuudia, misimamo ya Kiwahabi, Suudia, Mawahabi. Alafu kumbe masala yale yale yamo kwenye vitabu vya elimu wayaona, lakini kwa sababu sasa ushasema, mtageuka vipi kuambia hata haya pia yenye sawa? Sasa watafuta namna ya kuviviza viviza watu, kuwababaisha babaisha watu ili waendelee kubaki hivyo hivyo. Sasa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haiendi namna hiyo. Sasa katika moja ya mambo ambayo inashangaza ni kuwakuta hawa watu wanakata moja kwa moja kwamba hakuna mafungamano baina yetu sisi tulioko huku nje ya Arafa, ambao hatuko katika hija, hatuna mafungamano sisi na mahujaji katika siku ya Arafa, hakuna. Na wanataka kusema leteni vitabu. Kitabu gani kisema hivi? Vitabu viko wazi na vingine tuamini baadhi yake mko navyo vitabu hivyo. Kama huna wewe basi pengine sahibi yako iko nacho. Alimamu Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara, aliposema Allah subhanahu wadhkurullaha fi ayamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Al-aya akasema wa anna sa'ira ahli al-afaq tab'un lil-hajj fiha, kwamba wabaki ya watu, kwa maana watu wote waliokuwepo katika pambizo za miji watawafuata wenye kuhiji katika jambo hili, kwenye adhkari zao na ibada zao za kuchinja, kwenye swala yao ya Idi, watawafuata walioko haji, watu wote walio katika miji. Na maneno kama haya ameyazungumza Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake Fathul Bari. Aliandika Fathul Bari kabla Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhima. Yeye anasema katika Fathul Bari yake, wayakunu ta'jilu salati al-adha bimiqdari wusuli an-nas min al-Muzdalifa ila Mina wa ramyihim wa dhabhihim nassa alayhi Ahmad fi riwayati Hanbal liyakuna ahlu al-amsari tab'an lilhajj fi dhalika. Maana ya maneno haya anasema kunatakikana kutakuwa kule kufanya haraka kuwaisha swala ya Eid al-Adha. Ile swala ya Eid al-Adha inatakiwa iswaliwe kwa haraka kwa kiasi cha kufika watu wanaotoka Arafa kutoka Muzdalifa kwenda Mina na kupiga kwao mawe na kuchinja kwao. Hili amelieleza kwa nasi, kwa wazi wazi al-Imamu Ahmad katika riwaya iliyopokewa kutoka kwa Hanbal, ili watu wa miji yote wawe ni wenye kuwafuata mahujaji katika hilo. Tufanye haraka kwa sababu kule kutoka mapema Muzdalifa wakenda wakaingia katika ardhi ya Mina, wakaenda kupiga katika al-Jamra al-Kubra, wakaenda kupiga pale mawe. Kwa hiyo tuwafikiane nao katika hili, kwa sababu watu wa miji wanakuwa wanaofuata mahujaji. Fa inna ramya al-hajj bimanzilati salati al-Eid li ahli al-amsar, kwa sababu kule kuatilia mawe, kupiga mawe mahujaji katika jamra kuko kwenye daraja na manzila ya swala ya Eid kwa watu wa miji. Mafungamano yako hakuna, mafungamano yako wazi, ya jana na ya juzi, la ya qurun. Sasa wasema vipi wewe kwamba haya masala ya juzi tu? Haya tujalie kwamba haikutajwa saumu ya Arafa hapa. Sasa wewe waswali vipi na jana hukufunga Arafa na watu wametoka Muzdalifa, wametoka Arafa wamepita Muzdalifa wako Mina sasa. Na waambiwa uswali ufanye haraka hiyo swala yako ya Adha ili uende sawa sawa, uende sambamba na hawa wanaofanya ibada hii ya rami katika aljamarat na ibada ya kuchinja. Uende nao sawa sawa vipi na wewe kesho? Au kesho ndio sawa sawa? Maneno yatakuwa watu wataamal, wayazingatie, ndio utapata kuona ile manufaa yaliyomo katika Fathul Bari ukurasa wa 73. Mfano wa maneno haya ameyazungumza mwanachuoni mmoja akiitwa Shamsul Aimma Muhammad bin Ahmad As-Sarakhsi Al-Hanafi katika kitabu chake Al-Mabsut.
Amezungumza maneno mfano wa haya. Huyu bwana amefariki mwaka 490, juzu ya pili ukurasa wa 43, kitabu Al-Mabsut. Na Al-Imam Ash-Shirazi Abu Ishaq Ibrahim bin Ali Ash-Shafi'i mwenye kitabu Al-Muhadhab. Kitabu Al-Muhadhab ni katika vitabu vikubwa katika madhhabi ya Shafi'i. Amekisherehesha kitabu hiki Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu alichokiita Al-Majmu'. Kwa hiyo Ash-Shirazi pia ana maneno kama haya katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 121. Hivyo hivyo Al-Imam Al-Baihaqi katika Sunan Al-Kubra, huyu pia ni Mshafi'i, katika Sunan Al-Kubra juzuu ya 3 ukurasa wa 442. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala Al-Maliki katika tafsiri yake, tafsiri Al-Qurtubi mnayo, anasema katika tafsiri yake aliposema Allah subhanahu wa ta'ala aya 28 na 29 sura Al-Hajj, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Al-aya akasema wan-nasu ghayru al-hajj inma umiru bil-udhiyah liyatashabbahu bi ahli Mina, na watu wasiokuwa mahujaji hakika si vingine wameamrishwa kuchinja wanyama wa udhiya ili wajifananishe na watu wa Mina, fayahsul lahum hadhan min ajrihim, ili na wao wapate fungu sehemu katika ujira wao. Haya yameisha. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mafungamano makubwa katika masala ya ibada, saum ya Arafa na ibada ya kisimamo cha Arafa, kadhalika swala ya Idi na inayofuatia baada ya hapo watu kuchinja na kula adhahi zao na kuharamishiwa kufunga katika ayamu tashrik, vile vile kwa sababu yanakwenda pamoja na ibada ya haji. Wana shubha moja nyembamba sana ambayo inaletwa na watu wa mtaani, sidhani kama watu wa elimu wanaitaja, lakini wanasema hii hija ilifaradhishwa mwaka huo, wengine wanasema mwaka wa 8, mwaka wa 8 huko, wengine wanasema mwaka wa 6. Sasa Arafa tangu Mtume swalla sallam ameingia Madina, Arafa anafunga vipi hapa? Sisi tunasema ibada ya haji haikuanza mwaka huo, kufaradhishwa mbali na kuanza mbali. Ibada ya haji Mtume swalla sallam katika hadithi sahihi, alhadithu sahih, hajja hajjatayn qabla alhijra. Mtume swalla sallam amehiji hija mbili kabla ya hijra, tangu iko Makka, bali katika jahiliya. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kwenda Madina alifunga mikataba ya safari yake kwenda Madina katika hijra, na watu wa Ansar kutoka Madina alikutana nao, walikuja kwenye hija, alikutana nao Makka. Mtume hajahama. Na nyinyi mnafahamu kwamba kuna bai'a ya al-Aqaba al-ula athania, yote haya hapa. Walikwenda kufanya nini wale watu wa Madina? Walikwenda hija, na Mtume sana sana alikutana nao, na katika mkataba ule au katika makubaliano yale alihudhuria ammi yake Abbas. Sasa hafala taaqilun, mbona mnaleta maneno haya? Swala jingine la mwisho la kumalizia, kumekuja ikhtilafu nyingine kuhusiana kesho, lakini Jumamosi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tasumu yawma as-sabti illa fima iftarada Allahu alaykum, msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa katika ile saumu ambayo amewafaradhishia Allah juu yenu. Alhadith, hadithi amepokea Imam Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidhi na Ibn Majah wamepokea hadithi hii. Sasa vipi, kwani saumu ya Arafa ni faradhi? Sunna. Basi haifai kufunga Jumamosi kwa hadithi hii. Msimamo huu aliyeutifua katika zama hizi ni Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani, na akaleta hujaj qawiya, akaleta hoja zenye nguvu, lakini hakupatia katika hili rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya masaliki za kuzihudhurisha hoja hizi. Sisi hatuna taasub na yoyote katika wanawachuoni, kaina man kana. Sisi tuna taasub na haki na kile alikuja nacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini masala khilafia yamekuja kwa njia ya kiilmu. Kwa hiyo basi hadithi hii wanawachuoni wengi wameizungumzia. Imam Malik alifia kusema kwamba hadithi hii ni kadhib, kwa maana ni khata. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam, anasema hadithi hii ni shadh, kwa maana inakhalifiana na riwaya za thiqat.
Na wapo waliofikia kusema kwamba hadithi hii ni dhaifu katika muasirina na Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini kwa mchanganuo wa hujja na adilla na misingi ya ilmu ya hadithi, hadithi hii ni sahihi. Lakini iko hadithi nyingine ambayo ni asah kuliko hii, iko katika Sahihain, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume صلى الله عليه وسلم anasema la yasumu ahadukum yawma aljum'ati, asifunge mmoja wenu siku ya Ijumaa illa yawman qablahu au yawman ba'dahu, isipokuwa afunge siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Haifai kufunga siku ya Ijumaa. Ukitaka kufunga Ijumaa funga Alhamisi. Kama hukufunga Alhamisi funga Ijumaa, kisha funga Jumamosi. Somo ya sunna. Wanawachuoni wa Kiislamu wakasema kwa mujibu wa hadithi hii itafaa, kwanza haitafaa kuifunga Ijumaa peke yake ila ikiwa ni makuruni, imeambatanishwa na siku kabla yake na siku baada yake. Lakini katika hilo hilo pia kuna ushahidi wa kufaa kuifunga saumu ya sunna siku Jumamosi. Sasa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika mahali alipoteleza, badala ya kuanza kufanya jamu wakati wa taarudhi, mgongano wa hizi dalili, badala ya kuzikusanya ili hadithi zote zifanyie kazi, yeye akakimbilia kwenye maslaki ya pili ya at-tarjih, kuupa nguvu msimamo mmoja au hadithi moja juu ya nyingine, na si katika masaliki za wanazopita watu wa usul inda taarudh, wakati wa mgongano wa maandiko. Msingi wa kwanza utakiwa utafute njia ya kuzikusanya, kukusanya maandiko yote yafanye kazi. Na wanawachuoni wamefikia kutoa njia tofauti tofauti ya kuifanyisha kazi hadithi hii ambayo ni muttafaqun alayhi. Wakasema hapa maana yake itakuwa moja ya kauli hizo, wanasema mtu akifunga Ijumaa basi somo ya Jumamosi ni fardhu, asili sio faradhi, lakini ukifunga Ijumaa basi Jumamosi faradhi. Kwa itakuwa imetoka illa fi maftarada Allahu alaykum. Kama vile wewe uko bari, lakini ukisema mimi nikipata mtoto wa kiume nitafunga wiki moja, hakuna saumu ya wiki moja kwamba ni faradhi juu yako, lakini hii itakuwa ni faradhi kwa kweli baada ya kupatikana kile ulichokiahidi au kile ulichokiwekea nadhiri, itakuwa ni faradhi juu yako kufunga. Kwa hiyo na kadhalika, mfano ibada ya swala, unaweza kuswali swala ya sunna, Allahu akbar, umeingia kwenye swala, ni sunna tu. Ukianza tu Allahu akbar hautaruhusiwa kuikata, kuendelea ni faradhi, lazima umalize. Umeingia katika ibada ya haji, pengine ndio haji yako ya tatu, ya nne, ya tano, ni sunna kwako wewe, lakini ukiingia tu faradhi, lazima ukamilishe. Wa atimmu alhajj wal umrata lillah. Aya hii itakuhusu moja kwa moja, wa atimmu alhajj wal umrata lillah, pamoja na kwamba imeanza kuwa ni sunna. Kwa hiyo hii ni kauli katika kauli za baadhi ya wanawachuoni. Wengine wanasema hapana, hili limehusishwa, kule imekatazwa, lakini hili limehusisha hapa kwamba itakapokuwa umefunga Ijumaa basi utakiwa ufunge na Jumamosi, ama kuifunga Jumamosi peke yake ni makuruhu. Haya ni mambo ambayo yapo katika safu ya maulama na ni jambo linafahamika katika kwa tulabu ilm na yametolewa ufafanuzi. Kwa hiyo tuwawaambia watu kwamba msimamo wa sawasawa wenye nguvu katika kuifanyia kazi hadithi hii ya Abu Huraira ambayo ni muttafaqun alayhi ni kufaa kufunga yaumu sabt, hasa saumu ambazo si kwamba umekusudia kufunga Jumamosi, la, umekusudia kuifunga Arafa iliyotokea Jumamosi. Na kama ikiwa leo umefunga basi hapo ni ahla wa sahla, njia imekukunjulikia mbele yako. Kwa hiyo masala ya kielimu yatakiwa yapelekwe kielimu na si kiubabe, kwamba hao wanafunga wanasema Jumamosi bid'a tu bid'a. La, usipeleke mambo ya elimu kimisuli misuli kiubabe. Haya ni masala ya kielimu, yazungumzwe kielimu, hoja za kielimu zitolewe. Anayetaka kufuata msimamo anaona kwamba huu ni sahihi, kwamba wenzetu wamesimama haji, wako pale, na kweli Allah ametuneemesha sisi tuko katika ukanda mmoja na saa zetu tunalingana na mawasiliano yapo. Hapo kabla mawasiliano hayakuwepo basi ni maadhurun, lakini sasa tuna mawasiliano, wenzetu wako Arafa, basi na sisi ngoja tunyanyue mikono yetu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ngoja tufunge. Wawalaumu vipi wewe? Wamefanya dhambi gani wewe? Ni bid'a ipi walioifanya? Hayo mnayofanya mingine ya kucheza na kuimba hamyaoni kwamba ni bid'a?
Alhadithu sayatul, nikifungua mlango huu maneno yatarefuka, yatakuwa marefu, kuona kwamba hawa qaum, hawa jamaa si kwamba wanakusudia kupiga vita bid'a, bali walichokusudia hapa ni kuchezea akili za watu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma kfina sharra adh-dhalimin. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.